Siasa yetu ya kawaida ikae. Sitaki hata niseme zaidi kwa sababu ile aibu pia tunaona in our TV stations. Nairobi pia inatufundisha bad manners.
Including me.
Can I demonstrate?
Yes, please.
Na sitoki hapa.
Yeah.
Nikikaa hapa nitatawala for 100 years. Because you now become young again. Yeah, very good. Kazi ambayo ofisi ya First Lady ya Kenya, Famed na County Government ya West Pokot na kwa ujumla hiyo building ambayo tulipewa pesa sasa imekuwa tayari. Pesa tulipewa na serikali ya Austria na vitu mingi ambazo tumekuwa nazo ni hii ziko hapa. Tumepewa vifaa mingi sana, sitaki kurudia, lakini wenyewe mlijionea. I hope wewe mtu ya TV you captured the new equipment mpya mpya zenye ulijionea pale. Na kitu ambayo tumefurahia zaidi ni kwa sababu machines na equipment is sophisticated, ni ya kisasa. Watu wetu wamepelekwa training 20 specialized for serious training, watu wa healthcare workers, clinical officers, nurses, anybody that works around madaktari. Na zaidi ya yote wawili walienda Austria kwenda kufundishwa. We are the only county now tumekuwa na serious boards and top management boards yetu tuli unveil the other day. We put their names in Kenya Gazette, led by the top surgeon in Kenya, among the top surgeon in Kenya, anafanya Eldoret, anaitwa Dr. Philip Barclay, yuko hapa. So kwa hivyo sisi we are on the road to making healthcare better in West Pokot na mambo kama hayo. Nataka nitangaze hapa kwamba madaktari specialists wote wenye mnanisikiza saa hii, tukiweka advertisement yetu kwa newspaper, West Pokot is the choice county to go to work. Mmeona climate ni kama ya Europe hapa. Na ukitaka ile ya semi asal pia niko na hiyo, lakini far away from here. So and we offer very good facilities here and housing.